Meli inakuwaje mwanangu?
Fresh rafiki yangu.
Nilikuwa nakusubiri wewe mwanangu, sababu nilikuita nikajua yani hata ghetto utapotea.
Siwezi kupotea japokuwa kitambo, lakini siwezi kupotea mwanangu. Da.
Vipi harakati lakini?
Fresh, mbona kinyonge hivyo mwanangu?
Ah, mwanangu wewe acha tu. Yaani mwanangu, mwezi wa Ramadhani umeingia, kuna hali imebana kinoma yani, huwezi amini. Yaani mambo yamekuwa magumu mwanangu yani. Ah! Alafu kibaya zaidi, hata shemeji yako amegoma kabisa kuonana na mimi.
Shemeji yangu.
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi umeoa?
Hapana, sijaoa ila nipo kwenye process. Hivyo nasubiria huu mwezi ukiisha ndio tuanze process rasmi sasa za kuoa.
Shekhe, Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu zina, na wala msikurupie zinaa. She, haumuogope Mwenyezi Mungu?
Huh?
Kwa sababu usijihalalishie mwanamke ambayo sio wa kwako. Ni dhambi kubwa sana.
Yaani unasikia mwanangu? Bora hata angeniambia tusikutane kimapenzi. Lakini yeye yani hata kukutana kawaida kagoma kabisa mwezi mzima. Unajua sio kitu cha kawaida unajua.
She, sio kwamba mwezi mzima, yaani kabisa kamwe, yani isitokee, kwa sababu yule sio mwanamke wako, yule sio halali yako. Inatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu hata kama sio ndani ya Ramadhani, uendelee kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio kwamba yupo kwenye ndani ya Ramadhani tu, hata miezi mingine Mwenyezi Mungu yupo. Sawa she?
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Inabidi nifanye subira, mwezi ukiisha basi mambo mengine yataendelea. Vipi lakini harakati zako?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mambo yanaenda?
Mwenyezi Mungu anasaidia bwana.
Sasa mwanangu umepotea sana. Yaani umepotea, yaani hatuambiani hata michongo mwanangu.
Bwana, si tuko zetu bwana Zanzibar huko. Ehe.
Mnakula samaki.
Pweza pweza huko.
Ah, ila mwanangu unakula peke yako samaki.
Pweza ngisi nini? Vitu kama hivyo.
Ah, tuambiane. Yaani na mwezi huu ukiunganishe basi mambo ni magumu kinoma yani.
Basi siku moja ujipange na wewe uje unitembelee Zanzibar kwetu huko.
Sawa.
Sasa ndugu yangu,
Ah, mwanangu, haina noma, nimekuelewa. Inabidi tuvute subira kidogo. Mambo na baada ya muda huu wa Ramadhani ukipita basi mambo na mengine yataendelea, haina shida.
Basi kaka, mimi nashukuru nimekukuta mzima. Mimi ngoja nielekee nyumbani tena huku kuna kaishi naenda kukatengeneza. Tutaonana siku nyingine.
Au sio? Sasa mzee, ishu zako usemi.
Inshallah bwana. Wewe nitakwambia tu wala usiwe na wasiwasi.
Baridi mwanangu. Mimi ngoja niendelee kupoa hapa.
Haya mzee. Pamoja.
Poa mwanangu.
Westino, hebu njoo mara moja.
Sawa, nakusikiliza.
Haya sasa, mwezi wa Ramadhani huo ndo umeanza. Hizo bangi bangi zako, uwizi wako inabidi uache.
Sawa, tupo katika mfungo, nafahamu hilo, lakini labda nikuulize, umekuwa mama ushauri katika huu mtaa?
Hapana, nimekuta tu mshauri, sio kwa ubaya lakini.
Sawa, naweza kuacha kama ulivyosema, lakini nikuombe kitu kimoja, kama utojali. Umeniambia niache bangi na ulevi wa pombe, sio? Sawa, nimekubali, lakini naomba leo ninywe kwa mara ya mwisho na dunia pia ifike kwa mara ya mwisho. Sasa nisikilize basi, ili niweze kutumia kwa mara ya mwisho, lakini nahitaji unisaidie kitu. Nikisema nitumie leo siku ya mwisho, hivyo basi pesa sina. Kama utojari nisaidie pesa ili nitumie kwa mara ya mwisho, na baada ya hapo nadhani nitakuwa nimefuata ushauri wako, nitaacha.
Wewe kwani hizo hela unazonunuaga nazo sigara unatoaga wapi?
Ah, Inawezekana kwamba Kiswahili changu ni kigumu kwako kunielewa. Hivyo basi, naomba nisaidie simu yako mara moja.
Simu yangu ya nini? Nimekuita hapa nikushauri. Ukiamua kuacha acha.
Sina muda kuzungumza na wewe. Hebu kimbia huko kenge kubwa.
Basi bwana Shehe, unajua nilikaa nikawa nafikiria kijana vipi bwana Shehe leo msikitini hadi muda huu hapa.
Naam shehe wangu.
Unajua tumeanza kuswali kuanzia zana inapigwa. Hadi kiasi kwamba nimeswali suna kama ngapi pale nachelewesha kidogo kusalisha.
Ndio.
Hadi tunakuja kusali, tunamaliza nikapiga suna kama tatu nikasema ah, nimsubirie hapa, nimsubirie hapa. Naona shehe wangu msikitini auchelewe kidogo, na mimi nikapatwa na hofu. Sio kawaida yetu sisi kukaa hadi muda kama huu hapa, tena kitu gani kinachokupelekea ndugu yangu? Ndio nikaona bwana, ngojea kwanza nikufuate ndugu yangu, nije kukujulia hali yako, ili mradi tuweze kujua kama kuna lolote lile linaloendelea, maanake sio kawaida yetu.
Kweli shehe. Unajua nilikuwa nimepumzika kidogo, nimesema nipumzike hapo. Kwa sababu nilikuwa kama sijisikii vizuri, kama nilikuwa najisikia vibaya hivi. Lakini baada ya hapo nikajikuta nimepitiwa. Lakini sio kama nimependa shehe wangu kuikosa ibada ya swala. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema bora ukose vyote lakini sio swala. Kuswali ni lazima. Yaani ni lazima sana kuswali, lakini ndio hivyo nikajikuta nimepitiwa, ndio hivyo shehe wangu mpaka umekuja kunifuata mpaka huko. Nashukuru sana lakini shehe wangu.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyia wepesi na atatuondolea mizigo ambayo kama hii hapa inatupelekea kututia uvivu.
Sawa sawa. Ndio.
Shehe wangu. Basi hamna tabu tena.
Basi subiri kwanza nifunge mlango kidogo.
Ah, sawa shehe.
Dada, mambo?
Poa vipi?
Shari, asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari ya uzima?
Safi.
Kokoa.
Niko poa ila sio kivile.
Naona umekaa kinyonge kinyonge. Kati sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu inabidi tuwe na furaha kutokana na huu mwezi, ni mwezi mtukufu.
Sasa wewe uko Zanzibar umekaa miaka yote. Na hata kupiga simu.
Simu zako bwana, mimi hata nikipigia namba yako ile ya zamani haipatikani, sijui hata ulibadilisha simu, sijui ulibadilisha laini.
Laini ile ya zamani.
Ile ile ya zamani au ulibadilisha simu na laini?
Hamna. Sijabadilisha, lakini upo huko uko wapi sijui ndo Zanzibar. Umtau. Hichi kipindi cha Ramadhani, huyu Stino huyu sigara zake, bangi zake, ulevi ulevi wake na huo wizi. Nikaamua kumuita nimshauri ili aache kwenye hichi kipindi cha mfungo. Saa ngapi asinilete majanga kanyang'anya simu yangu.
Umemuita umshauri na kukuibia akakuibia pia.
Ndio hivyo, yani najuta kwa kweli. Naona kama vile nimefanya makosa kumshauri.
Subhanallah. Hivi kweli vijana wa sasa hivi hawaogopi hata Mola wao kabisa? Maana huu mwezi ni mwezi wa kuomba toba mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana dhambi zote tulizozitenda miezi yote hiyo, yani huu ndio mwezi ambao tungekuwa tunakaa chini na kumlilia Mola wetu ili aweze kutusamee madhambi yetu.
Kwa kuwa ni rafiki yako, nahisi ukienda kumuelezea atakusikiliza.
Mimi wewe ondoa shaka, simu yako utapata, nitaongea naye, simu yako utapata. Yule ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, japokuwa ametoka kwenye mstari, ila nitaongea naye na simu yako utapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Basi sawa, naomba tu msaada wako.
Usijali. Ngoja nifike nyumbani mara moja. Kuna Kazi naenda kuzifanya.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia, huku kote huku hadi huku kote, mimi nakutegemea wewe, maana najua wewe ndio utakayenisaidia. Nina shida sana.
Okay. Kwa hiyo kote upana mpaka kule
Yani upana, urefu, kila kitu, yani kama nilivyokuonyesha wewe mwenyewe unaona shamba zuri kabisa hili.
eneo ni zuri. Eneo ni zuri, yani hili hapa mteja ni faster sana. Yaani mimi ndo dalali ambaye naaminika jini hapa, ukiuliza tu dalali ndo mimi hapa.
Mimi mwenyewe nakuamini cha kwanza, ndio maana nimekutafuta wewe. Kwa hiyo yani nimejua nikikutafuta wewe tu hapa kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa hilo ondoa shaka. Sawa? Yaani hili mteja ni faster sana, ila tuwe na uhakika kwa sababu bwana maeneo ya siku hizi hata naja kubebwa tena niambiwe oh wewe ndio umemleta sijui na nini, mambo yakawa mengi tena.
Yaani hadi mimi nimekutafuta kukuleta hapa na uhakika kila kitu ninacho mimi.
Basi haina shida, tunaweza tukaondoka.
Mguu wangu, mamangu, mguu wangu, mama, jamani, mguu wangu jamani, mguu wangu
Sasa vipi?
mama, kaka.
Dadake, nini shida?
Kaka, nilikuwa nimetoka nyumbani naelekea dukani, sasa nimefika hapa nikajikwaa.
Pole sana. Unapaswa kuwa makini sana unapotembea katika eneo hili. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea huku dukani,
Kununua nini?
nilikuwa naenda kununua tambi hapo dukani kaka.
Sawa, naweza kukusaidia kwenda kununua hiyo tambi.
Mungu wangu utakuwa umenisaidia.
Sawa. Leta nikakusaidia.
Ila pia naomba unisaidie pia kunitoa hapa, naomba ununulie tambi pakiti moja.
Pakti moja. Sawa.
Alafu naomba unisaidie kunyanyua hapa.
Hamna shida.
Mguu wangu.
Pole sana, pole sana. Pole sana.
Mguu wangu.
Nenda kapumzike, nitakuletea nyumbani.
Sawa kaka, nashukuru.
Sawa, usijali.
Unajua ni nini? Juzi nilivyotoka pale nyumbani, tulipomaliza kuswali alasiri, nitoka rafiki yangu alinipigia simu, nikawa nimeenda kwake.
Ila nilichokikutana nacho kwake, subhanallah.
Kitu gani tena? Kitu gani?
Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa sababu brother, leo hii vijana hapa mtaani bado hawajaelimika. Yaani inafikia hatua mtu anakwambia eti shemeji yako. Namkumbuka yule rafiki yangu Yoasi.
Nampata.
Tumeenda kwake juzi. Nilipofika nyumbani tukasalimiana, bwana mambo vipi, fresh, habari za mahangaiko? Nikamwambia bwana Mwenyezi Mungu anasaidia. Cha ajabu nikamuuliza, mbona sasa umekaa kinyonge hivyo ndugu yangu? Sema hali ngumu kutokana na Ramadhani yenyewe, mambo yamekuwa magumu, na ukiangalia shemeji yako naye anazingua. Nikamuuliza, kwani kaka umeoa sasa hivi? Akasema hapana, sijaoa, lakini yupo shemeji yako. Nikamwambia da, unawezaje yani kupata ujasiri wa kusema shemeji yangu hali ya kuwa wewe hujaoa?
Ndo yale nilikwambia kwamba huku kwetu kuna changamoto kubwa sana, hasa katika mwezi hapa Ramadhani.
Naam.
Usipoangalia wanaweza wakakutoa katika somo yako. Sasa kitu cha msingi ujitahidi kuepukana nao vijana kama hao.
Kweli
Sema kuna kitu kimoja, ikiwezekana unaweza ukaelimisha.
ndio maana Mwenyezi Mungu anasema fadhakiri, kumbusha, kama ukumbusho unawafaa kwa wale wenye kutii.
Mdogo wangu mimi bwana, nachoshukuru mdogo wangu kwamba mfahamu na vile vile unautendea vizuri sana ufahamu wako.
Kikubwa tu ni kuwaombea dua Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi.
Sio watu wetu watu kama hao, achana nao mdogo wangu.
Wewe umejikalisha hapo, naomba simu yangu. Nipe simu yangu. Mimi siji huko, naomba nirushie. Naomba simu yangu, unanishangaa nini? Nipatie simu yangu chap kwa haraka yani. Yaani huyu namwambia nipe simu yangu anabaki kunichekea tu na kuniangalia. Ila sawa, nitaipata tu simu.
Dada vipi?
Safi, kwema tu.
Kwema? Yaani safari ilikuwa ni ya kwako.
Eh,
Yaani afadhali yani tumekutana hapa. Kwa sababu huenda kama tungepishana ningekukosa.
kwani kuna tatizo?
Tatizo bwana lipo.
Ehe.
Mdogo wako Stino kamwibia mpenzi wangu simu.
Makubwa.
Kwa hiyo nikaona kwa kuwa namjua na nawajua ndugu zake, nikaona ni bora nije niwaambie mjue jinsi gani ya kufanya kwenye hili swala.
Ni kweli, basi usijali, mimi nitazungumza naye kama mdogo wangu ili mradi aweze kuirudisha hiyo simu.
Basi sawa, jitahidi sister.
Aya, sawa, haina shida.
Maana nilikuwa naelekea huku kwenu huko. Sasa kwa kuwa tushakutana hapa tushaongea, basi wewe tuongozane.
Ah, kwa unarudi huko eh?
Turudi sasa.
Aya, sawa, haina shida.
Haya sawa.
Ah.